Why tumegombana kisa hela? Bro, mimi nilikuwa nalala studio yule. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa kama msanii Kwa lebo.
Wa lebo.
Sina sehemu Nalala studio na vizia kina Stukizi wamemaliza kurekodi na wao wanaondoka kwao, mimi ndo nalala chini.
ya kukaa.
Na naelewa bro. Nikaenda ile hali labda nikikosa usiku, labda Mzava akiwa hana mchumba tuseme kwake, ndo naweza nikasema nikaenda kwa Mzava nikalala. Lakini sasa Mzava ni mtu watoto sana, kwa hiyo kupata muda wa kulala kwa Mzava inakuwa ni mara chache sana. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa nalala studio. Hicho ni cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi nianze kufuatilia. Da, mimi nalala studio, msanii, haya maisha gani? Mbona sio maisha mazuri? Ikabidi mimi niangalie kwamba okay, kwani mimi siingizi pesa kwenye kazi zangu ambazo natoa? Ikabidi sasa mimi nimfuate bro, nimwambie bwana brother, nahitaji tuongee. Akaniambia sawa. Nikamwambia bwana bro, kwani mimi sijawahi kuingiza hela kwenye muziki? Bro akaniambia bwana wewe hujawahi kuingiza hela Hata mia.
hata mia.
Ndicho nijibu bro. Hata mia wewe hujawahi kuingiza. Akasema kweli? Ina maana zile namba si viewers zinazoenda ni fake, labda ni views fake. Akaambia wewe jua tu hujawahi kuingiza hela, kwanza umetia sana kampuni ya sawa. Kafikiria akasema, nikamwambia basi bro, basi sawa. Mimi naomba nisaidie, nipangie hata nipate sehemu ya kulala. Mimi msanii kuwa nalala kwa studio sio kitu kizuri. Of course pia ukizingatia studio unalala chini, mbavu zinauma, unaumia. Ukizingatia pia Next Level ni studio yenye vioo muda wote. Mimi ni binadamu, naweza kaponyoka kioo kanidondokea. Nikapata matatizo. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia, ah, mdogo wangu sina hela. Kampuni pia haina hela, mimi sina hela.
Hiyo ni mwaka gani? Sorry. Mwaka gani?
Kipindi kile kinatolewa.
Okay.
Kampuni haina hela, mimi sina hela. Kwa hiyo tuangalie. Mambo kaa sawa, atakupangia tuone inakuwaje. Ikaniuma sana kiukweli. Ikanitoa chozi sana, nikafikiria nikasema da, hivi kweli mimi sija kuingiza hela kweli? Yaani hizo nyimbo zote sija kuingiza hela. Nikasema poa, haina noma, nikamwachia Mwenyezi Mungu. Nikaenda kupambana hivyo hivyo. Nalala studio, kuna muda bado nalala kwa shikaji. Unajua maisha haya yakawa yanaenda hivyo. Sasa kuna siku yule dogo unamuita nani yule IT nani wa Palace wa Next Level pale. Kwa hiyo akawa ameacha PC.